Yes, bana, mambo vipi na karibu kwenye exclusive interview ambayo imetukutanisha na Bonge la Nyau, mmoja kati ya washikaji ambao wamefanya vizuri sana ama wamefanya makubwa sana kwenye hii industry ya muziki wa Bongo Flava kutokea kwenye kodi ya +255. Nje na kuwa mwanamuziki, ni moja pia kati ya washikaji ambao ni washikaji wa karibu na Tajiri Chui. Bana, Bonge la Nyau, mambo vipi mzee?
Kama kawa.
Uko fresh?
Yeah, I'm good.
Kitambo kidogo.
Yeah, nipo.
Mjini tupo na maisha yanaendelea kama kawaida.
Yeah, mjini tupo na ndo nyumbani sasa unadhani. Kwa hiyo mambo yanaendelea. Hata kama watu hawatuoni tukitoa mziki lakini bado tupo. Yeah.
Sawa, moja kati ya issue ambazo zimetusogeza kwako maeneo haya kwa siku ya leo ni kuhusiana na wanao kabisa wa damu, namzungumzia Tajiri Chui, na nadhani utakuwa umekutana na miongoni mwa trend ambazo zinatembea kwa sasa kuhusiana na yeye kumkabidhi mamake gari na lile gari akawa amelikataa bi mkubwa. Wewe ni mshikaji wako wa karibu, moment hii first time unaiona, ulipokeaje kama mshikaji wake lakini pia kama msanii mwenzake?
Unajua ukijaribu kuifuatilia ile story kwa umakini, unajua kuna vitu unaona yule jamaa amekosea. Unajua Chui ni jamaa yetu, ila kuna vitu sasa hivi naona sijui kwa sababu amezidi kupata hela zaidi, umeelewa? Kwa hiyo paka bi mkubwa vile amekataa lile gari lake, na kuna vitu vingi ameviongea kuhusu yule jamaa, ina maana hayuko sawa na mama yake kwa sasa hivi. Na ukifuatilia ni nini kinachomsumbua jamaa ni baada ya kupata hela. Sababu Chui ambaye nilikuwa namjuaga mimi zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. So nahisi hayo maisha ambayo yamembadilisha sasa hivi, amekuwa sasa paka yani sio kitu kizuri, sio kitu kizuri kusema kweli, lakini all in all, hela nahisi zinamsumbua kwa sababu siwezi kusema Chui ana tabia mbaya, yani Chui ujeuri wake wote ni kwa sababu sasa hivi ana hela, anapata hela. Yeah.
Unaamini kwenye kile ambacho bi mkubwa alikizungumza kwenye yale mahojiano ambayo aliyafanya na waandishi wa habari ile siku ambayo anaenda kukabidhiwa gari, ya kwamba hamuelewi mwanaye, labda pengine kuna njia nyingine ambayo anaitumia kwa ajili ya kuweza kupata fedha zake, nikiwa nazungumzia Freemason na vitu kama hivyo. Wewe ni mshikaji wako wa karibu, najua vingi unavifahamu.
Yeah, na ndo hicho ambacho kinakuwa ndo hata umeona hata sosi ya mazaa kukataa gari. Unajua kikawaida kawaida Chui mimi ukiachana na mambo ya msanii, Chui ni mfanyabiashara wa mchele.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sasa bi mkubwa mwenyewe anajua huyu mwanangu, mimi mwenyewe najua movement zake, lakini mbona leo hii amekuwa hivi? Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana ikawa isiwe Freemason direct, lakini akawa kuna vitu vingine ambavyo wanafanya ambavyo labda vina imani tofauti labda na hizi dini zetu, ambavyo sasa bi mkubwa unakuta labda yeye ni Mkristo, afu anajua mwanangu siku hizi labda anaabudu vitu fulani au kuna mambo fulani anafanya.
Ghafla. Yeah.
Kwa hiyo hata ile hela yake zile mali zake hawezi kuwa nazo lazi. Na ndio maana unaona paka hivyo alimpelekea gari, lakini bado amelikataa kwa sababu anahisi mwanae kama hayuko kwenye njia sahihi. Na ukijaribu kuongea na Chui, yeye Chui anaamini sana kwenye hayo mambo kwa sababu yanampatia hela. Kwa hiyo pia hawezi kukuelewa.
Nimempatia risk.
Ndio hapo sasa tatizo linapokuja.
Wewe ni mwanao, damu yako yule. Najua kuna story nyingi ambazo huwa mnazipiga. Pengine huenda ikawa isiwe ni moja kwa moja, lakini tayari aishaye kukudokeza kuhusiana na hivyo vitu ambavyo bi mkubwa alikuwa anavizungumza. Mlishawahi kugusia hizo story za namna hiyo wakati mnafanyia mazungumzo yenu yoyote yale ya kibiashara? Bana, mimi katika mbanga zangu ambazo napiga kuna njia fulani ambazo huwaga napita kwa ajili ya kuweza kukipata kipato kingi zaidi. Kwa upande wako mshawahi kuzungumza kuhusiana na hizo story?
Kusema ukweli mimi sijawahi kuongea naye direct, lakini mimi mwenyewe namuonaga anaingia TikTok live, anavaa vitu ambavyo mtu mwingine akiviona lazima atashangaa sana. Na watu wengi wanamfuatisha sasa hivi, umeelewa? Kwa sababu yani nishakuaga naye akiwa kwenye hiyo situation, anaingia live, anawaambia watu wapige simu, umeelewa, anatoa namba na watu wanapiga muda huo huo, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo yani ana vitu vyake fulani ambavyo anavifanya, kuviweka wazi direct ni ngumu. Lakini sasa kwa sisi ambao tunajiongeza na tunaona vile style zake anavovaa nini na mambo ambayo anawahamasisha watu, inakuwa ni rahisi sana kusema bwana huyu jamaa anaweza akawa ni Freemason au anajihusisha na mambo ambayo yako nje na mambo ya miungu wa kawaida ambao wanajulikana. Kwa hiyo kiukweli hajawahi kuniambia direct, lakini mimi mwenyewe tu ni kama watu wengine ambao tunaona mchezo unavyoenda, na ndio maana hata nilivyoona interview ya mamake Pia nikahisi mama naye yuko sahihi, kwa sababu vijana, mtu kama Chui sasa hivi amepata hela, kwa hiyo ndio maana anakuwa hivyo. Kwa hiyo vijana wakiwa wanapata hela wengi wanakuwa wanabadilika. Yeah.
Vyanzo vyake vya pesa havideserve kuwa na hizi mali ambazo anazo kwa sasa.
Nahisi ndio maana hata mama amekuwa mkali kidogo, kwa sababu Chui anafanya mziki hivyo hivyo, anajitahidi. Na mimi nilikuwa namjua ni mfanyabiashara wa mchele, analima kwao Malinyi huko Ifakara. Sasa leo hii ikawa ana hela na magari na nini, watu wanajiuliza Chui anafanya shughuli gani? Na ukimfuatilia ndio unakuja kugundua kwamba labda hayo mambo ya Freemason ambayo sasa kwa mama yake hawezi kukubali kirahisi. Yeah.
Ushauri kwa mama, maana tunapoona kwamba ni familia inaenda kugawanyika kwa hiki ambacho kinaendelea kutokea kwa sasa. Juzi kati, amini siku kama mbili ambazo zimepita, sister yake alimpelekea simu Maza, ambayo hiyo simu ilitoka kwa Tajiri Chui, lakini pia mama alikataa ile simu, na sister naye akasema kwamba mimi nilikuwa siamini, lakini this time inabidi nihamie kwa mama, nitoke kule kwake ambako nilikuwa naishi. Kuna chochote cha kuweza kumwelekeza mwanetu, kwa sababu familia inaenda kugawanyika kwa vitu ambavyo ni vya kupita tu hapa duniani?
Sasa kwa Chui mimi nahisi ana jambo baya sana analolifanya. Sijaona bado ubaya wake, lakini kwa mama ataumia zaidi, anahisi labda mwanae anapotea, labda mwanae anaweza akawa hivyo. Watu wanaaminigi mafreemason ni mashetani manini. Kwa hiyo anaweza ikawa anahisi vitu vibaya na ndio maana anamkataa, ila yani mimi naomba amlizishe tu mama yake. Kama mama yake anataka arudi awe mtu wa kawaida, asiwe anafanya fanya hivyo vitu, itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu yule ni mama yake. Kama hivyo kila kitu chake sasa hivi anakiogopa, kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri, umeelewa? Kwa hiyo arudi tu upande wa mama, hizi hela zipo. Na si ameshapata hela bwana, kwa hiyo atulie tu, asitake ziendelee zaidi. Atulie nazo tu hizo na arudi upande wa mama.
Narudi upande wa mama.
Yeah.
Familia haieleweki sasa hivi.
Ndio inabidi yeye sasa awakutanishe waeleweke pamoja.
Kuna haja ya kumfuata bi mkubwa Tajiri Chui kama Tajiri Chui mwenyewe.
Yeah, lazima si mamake. Ni lazima tena akaombe na msamaha, sio kumfuata tu. Akamwombe na msamaha. Lakini kama atakuwa tayari, kwa sababu huwezi kujua pia ana mipango gani. Naweza tukawa tunamwambia tu hivi vitu lakini hawezi kuvifuatisha. So kama atakuwa tayari, hiyo ni kitu kizuri.
Nyie ni washikaji na wote mpo kwenye industry moja. Hujawaza kumpigia simu na kumwelekeza? Pengine hawazi kuhusiana na hiki ambacho bonge la nyau anakiwaza.
Nitamwambia, bado sijaongea naye ila nitamwambia.
Okay.
Yeah. Au hii interview ikimfikia ataiona pia.
So by the way, ataiona, tumwambie maneno machache this time akiwa anaiangalia hii interview kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye familia yake kwa sasa, tukiwa tunaelekea kukamilisha interview yetu.
Okay, yeye mwenyewe mtu mzima anajua nini cha kuchagua, lakini sisi tunamuadvise kwamba asikilize pia ushauri wa mama. Kama mama kuna vitu havipendi ni sahihi, lakini yeye ni mtu mzima na anaweza kufanya cha zaidi ya sisi tutakachomwambia. Yeah.
Kwa vijana ambao wanapenda pesa za haraka, mali za ghafla bin vu, unawaambia nini kupitia huu mfano ambao umejitokeza kwa Tajiri Chui?
Unajua pesa imekuwa ngumu, lakini hutakiwi kuilazimisha ili mradi uipate. So watu wafanye kazi kwenye njia sahihi, mifumo sahihi ya kinchi na kiserikali, kuhakikisha kwamba hawavunji sheria, umeelewa eh? Ya.